Majina yangu ninaitwa Apostle Sammy Jeffa, mchungaji wa kanisa la Jesus Power Celebration Church Kayole, karibu na Mwangaza Secondary ama opposite Nyamavila, na kuletea kipindi hiki ambacho kinaitwa Bado Lipo Tumaini kwa Kristo. Sasa ni mtu huyu ama ni jini hili? Angalia, hizi ni si mtu huyu. Huyu si mtu. Go! Angalia midude. Ushauri wangu kwako wewe mtazamaji, siku hizi hata waganga wanajiita watumishi waonaji. Achana na hii miujiza haraka haraka. Shika neno la Mungu, fuatilia na utauona muujiza wako permanent. Wacha kutangatanga kwa waganga. Wanakuambia sisi tuna madawa za mapenzi, tuna dawa za nguvu za kiume, tuna dawa kumrudisha mume wako. Na huyo tu ndiye mjanja, mwisho wake atalala na wewe, atakuambukiza jini mahaba, utaibiwa pesa zako za bure. Liamini neno, maana hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na vitu vyote vilifanyika kupitia kwa njia ya neno. Hakuna ujanja wote unaweza kufanya kusaidie wewe. Rudi kwa neno la Mungu, muamini Yesu, mtazame Yesu. Msaada wako ni kwa Yesu. Msaada wako hauko ndani ya dini yako. Msaada wako hauko ndani ya watu wale ambao unawafahamu. Msaada wako uko kwa Yesu, maana Yesu ndiye njia, kweli na uzima wa mafanikio na uzima wako. Amini na utamwona Yesu katika maisha yako, na baraka zako ziko garantii, maana baraka za Mungu haziambatani na majuto ama na kilio. Ubarikiwe, tenda hivi na ufanikiwe kwa jina la Yesu.
Katika hali ngumu zote nilizopitia, katika huduma hata katika wokovu.
Tutasoma kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 5 mstari wa kwanza. Luka Mtakatifu mlango ni ule wa 5 na mstari ni ule wa kwanza. Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simon, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simon, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Ninamshukuru kwa Mungu kwa sababu ya asubuhi njema ambayo naweza kuambia good morning. Good morning. Sijakwambia bad morning, nimekwambia good morning. Alafu niko na good news kutoka heaven. Hallelujah. It's a good morning with good news from above. Wakati mmoja Yesu alipokuwa anaendelea kuifanya kazi yake ya kuhubiri Injili, ya kuambia watu ukweli, neno la kweli la Mungu. Mara nyingine unakuta kwamba unaambiwa maneno ambayo si ya ukweli, ndio maana hayawezi kukuweka huru kwa sababu si ya ukweli.
Ndilo ambalo linaweza kukuweka huru mbali na mateso ya shetani. Asubuhi ya leo nitakwambia kile ambacho Yesu alikiwekea msingi sana. Pamoja kwamba utatokwa na mapepo, utaponywa magonjwa, lakini yale mapepo ili yasikurudie tena ama ile shida isiweze kurudi tena, kitu cha kwanza ni ukubali kujua ukweli ambao utasustain ule muujiza uliopokea. Na huo muujiza unaweza kudumu kupitia kwa neno la Mungu. Maana pasipo neno la Mungu hakuna chochote kinaweza kutendeka katika maisha yako. Hakuna muujiza. Pasipo neno, no miracle. Yesu akawa anawafundisha watu kando kando ya ziwa ama kando kando ya bahari. Watu wengi wakakusanyika mahali pale wakimzongazonga, wakitaka kusikia. Hawakuwa wanasikia miujiza, walikuwa wanakuja pale kulisikia neno litakaloweza kubadilisha maisha yao. Wamekuwa ndani ya dini miaka mingi, dini haijabadilisha maisha yao. Umekuwa ndani ya dini, umebatizwa, unakula kila siku sakramenti, unafanyiwa na ufanyiwa, lakini wacha nikwambie, dini haiwezi kubadilisha maisha yako. Neno la Mungu ndilo ambalo linaweza kuyabadilisha maisha yako. Ndio maana Yesu akawa anawafundisha. Watu wengi wakaenda pale wakasikia lile neno. Hili neno ni la mwanabiashara, hili neno la mfanyikazi yoyote, hili neno ni la daktari, hili neno ni la pilot, hili neno ni la mvuvi, hili neno ni la mke, hili neno ni la mume, hili neno ni la watu wote. Neno. Pasipo neno, hata kama ni daktari una ujuzi wa namna gani, watu wataendelea kufa kwa mikono yako. Pasipo hili neno, hata kama wewe ni mkubwa wa dini ya aina gani, watu wataendelea kutenda dhambi kanisani. Ndio maana neno la Mungu linasema, tutaponaje basi tusipoujali wokovu mkuu kama huu? Yesu akawafundisha. Alipomaliza kuwafundisha, hakuambia sasa endeleeni hapa sasa. Baada ya kumaliza kufundisha, kulikuwa kuna chombo mahali pale, vyombo vya wavuvi, mashua. Wenye vile vyombo walikuwa wako hapo nje wakisafisha nyavu zao. Kwa sababu gani? Matarajio yao walipokuwa wameenda pale baharini walikuwa ni wapate samaki. Walikesha huko baharini, lengo lao kubwa walikuwa ni wapate samaki, maana walikuwa wana biashara. Lakini siku hiyo hawakupata samaki hata mmoja. Kile kitu ambacho kilishika nyavu zao ni matakataka, takataka, uchafu. Hawakutarajia ya kwamba nyavu zao zitakuwa na matakataka instead ya samaki. Neno la Mungu linasema wakawa disappointed, wanasikia uzito, wanadhani samaki wanavuta nje, kumbe ni matakataka matupu. Walikuwa disappointed. Lakini kile kitu ambacho walifanya, walianza kusafisha zile nyavu. Inamaanisha walikuwa tayari kurudi tena, pamoja kwamba hawakupata, lakini hawakutupa nyavu zao. Wakasema hii Yesu. Baada ya kuwafundisha, alafu Yesu akamwambia Simon Petro, peleka hii dau yako mpaka kilindini, endeni si mukashushe nyavu zenu huko. Baada ya kusikia neno la Mungu leo, kesho enda ukatafute kazi ufanye. Baada ya kusikiza neno la Mungu leo asubuhi, enda ukafungue kibanda chako cha biashara. Baada ya kusikia neno leo hivi, nakwambia kesho enda kwa biashara yako. Ninao unabii ya kwamba kesho ukienda kwa neno hili la unabii, mambo yako yatafanikiwa. Hautafananisha na usiku uliopita wala siku zote zilizopita. Sikusema walisikia neno wakarudi nyumbani wakakaa. Baada ya kusikia neno, akamwambia Petro, shusha nyavu yako. Na Yesu mwenyewe alikuwa ndani ya kile chombo. Alimwambia shusha nyavu yako kwenye kilindi, mkono wako wa kulia. Kuna sehemu ukifanya biashara hazifai, lazima tungoje direction. Kuna mahali unaweza kuweka biashara mchanga ukakukataa kabisa, lakini ukinapolisikia neno, hata kama kuna wakati ilikataa haikufanya, kuna watu wamejaribu haikufaulu, wewe ukiingia pale mambo lazima yatabadilika. Sasa Simon Petro alipoambiwa na Yesu, shusha nyavu yako kwenye kilindi, akaanza kusema kile ambacho wame experience usiku uliopita. Una experience yako ya past yako, una experience yako kama tatizo yako, uko na experience na your past ambayo haikukupatia chochote. Wasted time, wasted years, wasted months, wasted days, wasted hours. Petro akamwambia, tumekesha usiku kucha hatukupata chochote. Ndio hapa tunatayarisha nyavu zetu tuone kama tutajaribu tena. Walikuwa na experience ya failure. Una experience ya failure, una experience ya kufilisika. Kile unachofanya unashinda anza asubuhi mpaka jioni, hakuna chochote kinacholeta faida kwako isipokuwa ni kulipa renti ya bure kwa hilo duka, lipa renti ya bure kwa umeweka stock, lakini umekaa mahali hapo kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 1, hakuna kitu ambacho kimekuja kwa mikono yako isipokuwa nikitoke kwa kile ambacho ulihifadhi kiende kwa house rent, kwa ile rental. Vitu vimejaa, yani una experience ya madeni ya kila maeneo, kila ulicho umefanya bidii, umejaribu usiku zote, lakini hakuna kitu ambacho kimetokea kwako kizuri. Yesu alikuwa na uwezo wa kuhold hiyo conference mjini, lakini angalia, amekuja baharini, mahali ambapo si kawaida watu kwenda kufanya conference katika ufuo wa bahari. Maana kuna watu huko wanaogelea, kuna watu kule yani kuna activities nyingi zinazotendeka. Lakini Yesu akafanya conference yake kando kando Hizo pesa anakuambia sikupei tena. Uliniambia nikupe pesa za biashara. Angalia, unaona nikupata pesa imekuwa nyumbani ni ugomvi. Maana ile biashara haiproduce chochote. Oh, nina habari njema kupitia maneno nitakwambia good morning. Kutakuwa na good morning kwako na kutakuwa na good evening kwako. Hakutakuwa na bad morning, hakutakuwa na bad news, hakutakuwa na experience tena ya shida. Itakuwa ni good morning with good news and good results. Good evening with good report and good harvest.
Bwana Yesu anatengeneza njia, huduma zote anatengeneza njia kwa huduma yangu.
Basi mtazamaji wa kipindi hiki, nakaribisha kwenye tukio lifuatalo. Mama mmoja aliyenyang'anywa nywele zake na mapepo na majini anapohudumiwa kwa njia ya maombi na mtumishi wa Mungu Apostle Sammy Jeffa.
Huyu si mtu. Ndio maana ninatoka. Vile vyakula mlivyokula huko kuzimu, leo unavitapika, leo unavitapika, leo unavitapika, leo unavitapika kwa jina la Yesu. Watoto wako wanaachiliwa, watoto wako wanakombolewa, watoto wako wanaachiliwa in the name of Jesus. Hivyo ulivyokula leo unavitapika, leo unavitapika, leo unavitapika, leo unavitapika, leo unavitapika, leo unavitapika, leo unavitapika kwa jina la Yesu.
Asante Yesu. Asante.
Leo hii katika jina la Yesu ninakufungua minyororo na pingu na vifungo vya kila aina ulivyofungwa na shetani.
Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu.
Kuna kitu kimekaa kwa kifua kinaondoka kama upepo.
Rabi.
Toka, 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 toka haraka. Toka wewe jini, wewe jini la kiume, toka. Toka! Toka haraka. Wewe jini la kiume mpaka unatoka. Lazima utoke. Lazima utoke. Lazima utoke. Lazima utoke. Achilia mama huyu, achilia uzao wake, achilia watoto wake. Angalia hicho kitu kinatoka. Hivi ndivyo majini wanavaa hizo sura kama hivi. Hili ni jini hili. Angalia, ndio hii majini ndivyo wanavyokaa. Lakini kupitia kwa upako huu inavunjika leo. Angalia, huyu amevaa sura ambayo si yake. Hii sura si yake. Haya, angalia kile atakachotenda tena. Angalia kile kilichobaki hapa kinazunguka kama nyoka, leo kinaondoka. Hiki kitu kinachozunguka kama nyoka kinaondoka. Hiki kitu kinachozunguka kama nyoka kinaondoka. Toka!
Katika jina la Yesu nimeenda.
Hakuna wakati shetani atasema katika jina la Yesu. Lazima utatoka. Lazima utatoka. Utaachilia mama huyu na watoto wake. Watoto wake ni uzao uliobarikiwa, sio uzao uliolaaniwa. Toka! Wewe jini! Kila maagano yaliyowekwa. Haya, angalia kitakachotendeka hapa. Huyu ni mtu kweli? Huyu ni mtu kweli? Huyu ni mtu kweli? Huyu jamani ni sura ya mtu huyu mama. Hii ni sura ya mtu kabisa. Leo unatoka. Watoto wako wanaachiliwa. Watoto wako wanaachiliwa. Watoto wako wanaachiliwa. Wanaachiliwa. Wewe jini. Kuna inakuachilia, inakuachilia. Hiyo mijini ambayo inalala na huyu mama imekuwa kama ndio mradi wake. Hiyo sura ni ya mtu kweli. Leo inatoka. Wewe jini, toka! Angalia midude.
Mtazamaji, katika kipindi kifuatacho ni dada ambaye alipagawa na mapepo katika shughuli ya ususi kwenye salon aliyoingia ikiwa karibu. Dada huyu basi alikuja kwenye mtumishi wa Mungu Apostle Sammy Jeffa akiwa hana njia yoyote wala hafahamiki, fahamu zake zilikuwa zimepotea. Na kutahadharisha na kila salon ambayo unaelekea, usije ukaelekea katika saloni yoyote ukadhania ya kwamba uko sawa.
La kiume.
Jini la kiume la Kiislamu, jini la kiume kutoka baharini. Shika mkono wewe. Wewe jini mwanaume wa Kiislamu, lazima utaachana binti huyu. Utaachana na maisha hayo maagano mlioingia. Angalia hayo maagano uliyoweka nayo na yavunja. Hayo maagano uliyoweka nayo na yavunja. Hii ni nyoka sasa. Huyu ni nyoka sasa. Huyu ni nyoka sasa. Huyu ni nyoka sasa. Huyu ni nyoka sasa. Eh? Go!
Jesus.
Go, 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 go. Go! Angalia midude. Eh? Haya ni maagano ya utajiri leo yanavunjika. Wewe jini mwanaume. Wewe jini mwanaume utatoka hapa. Lazima utoke. Wewe jini mahaba toka. Jini kutoka baharini leo utaondoka. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pepo mchafu.
Baba.
Go!
Yes.
Go! In the name of Jesus. You demons. You demon. Lazima utaachana na yeye. Lazima utaachana na yeye. Lazima utaachana na yeye. Lazima utaachana na huyu. Angalia yale maagano ulioingia na yeye nena yavunja. Angalia. Hebu angalia. Angalieni jamani, mizimu inayofanya. Angalieni. Unaona jamani? Huyu aliingia hiyo dini. Huyu aliingia hiyo dini. Unaona vizuri karibu?
Naona.
Aliingia hiyo dini ya mashetani kwa sababu ya kutaka utajiri. Na hakujua kwamba anaingia huko na vitu alivyopewa. Lakini siku ya leo tunakutoa huko kwa jina la Yesu.
Jesus name. Yes, Lord.
Kwa jina la Yesu.
Yes, Lord.
Kwa jina la Yesu.
Yes, Lord.
Kwa jina la tapika.
Yes. Jesus name.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Jesus
Toka hizo takataka.
name.
Toa hiyo takataka.
Jesus name.
Toa. Toa, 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 toa haraka.
Jesus name.
Toa. Toa. Hizo vitu ulizokula huko baharini, tapika. Tapika yote. Hiyo vitu ulivyolishwa huko baharini, toa.
Jesus.
Katika jina la Yesu ninavunja hayo maagano uliyoweka na mashetani. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Jesus.
Msikilizaji na mtazamaji wangu, kuna mambo mengine ambayo huwa yanaendelea katika maisha yako, umepambana nayo, mara nyingine unaenda hospitalini, umepambana nayo katika njia tofauti tofauti, kama yule mama aliyekuwa anatokwa na damu kwa miaka 12. Hilo tatizo, hilo pepo likamfanya yule mama awe masikini, akakosa marafiki, ndoa ikaharibika, watoto wakamtoroka, akabaki yeye, akauza kila kitu akapeleka kwa waganga. Neno la Mungu linasema hali yake ilizidi kuwa mbaya. Usingoje hali yako izidi kuwa mbaya ndio uje kwa Yesu. Kuna watu usiku akilala wananyongwa, wengine wanaota wanalala na wanaume ama wanawake, wengine wanaota ni nyoka, wengine wanaota watu waliokufa, wengine wanaota ya kwamba wako kwa karamu wanakula, wengine wanaota ya kwamba wanafukuzwa, wengine wanasikia vitu vinatembea kwa nyumba vinakosesha amani, wengine hata unashindwa, kwani huyu mume wangu ameshikwa na nini? Na mlikuwa mnapendana na mlikuwa mnapanga miradi vizuri, unashindwa huyu mke wangu ni nini ambacho kimemwingilia? Unashindwa hapa kazini ni nini kinachoendelea? Unashindwa hii biashara ni nini kinachoendelea, kinachofanyika, na ulikuwa unapata faida kabisa. Wacha nikwambie, hizo ni roho za shetani na wachawi ambao wamepanga kuhakikisha kwamba watakumaliza ubaki kuwa maskini wewe kichekesho. Lakini Yesu ameniambia nikwambie ya kwamba hataruhusu. Hataruhusu kwa njia gani? Ukimtazama yeye, ukimwangalia yeye, Maana msaada wako haupatikani kwa mganga na kwa nabii wa uongo. Msaada wako unapatikana kwa Yesu. Na kwa ajili hiyo basi, acha nikuombee msikilizaji wangu, na nakwambia kabisa hicho kitu kitaondoka. Hayo maroho ya kutembea kwa nyumba, kugonga gonga milango. Mtoto wako alikuwa bright, leo hii hata hakuna kitu anaunganisha, hata shule hataki. Kuna mambo yanayoendelea katika maisha yako unashindwa. Mwingine umefunga na kuomba lakini hayatendeki. Vile ulivyofunga na kuomba ndio mambo yamezidi kuwa mabaya. Usikate tamaa, bado liko tumaini na Yesu Kristo. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninastopisha hizo harassment za shetani juu ya mtazamaji wangu huyu. Ewe pepo la umaskini, pepo la mahangaiko, roho ya kukataliwa, roho ya wizi ya kuharibu biashara zake, toka ndani ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, mponye huyu mgonjwa, ponya kile kitu kinachotembea kwa tumbo lake, mponye huyu ambaye ako na diabetes, mponye huyu ambaye ako na ulcers ambazo haziponi, ponya huyu ambaye ako na TB, mponye huyu ambaye yuko na asthma, mponye huyu ambaye ako na chronic malaria, ponye huyu ambaye ako na pressure. Hayo ni maroho ya kuzimu. Baba uliniambia kila pando ambalo hukulipanda utaling'oa. Magonjwa ni spirit ya shetani na yang'oa ndani ya mtazamaji wangu huyu katika jina la Yesu. Ninatangaza uponyaji juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Naomba na kuamini, amen. Uwe mzima na Bwana Yesu akurudishie afya yako, arudishe ndoa yako, arudishe biashara yako, akurudishie kazi yako, akurudishie ploti yako na shamba lako, akurudishie watoto wako, akurudishie ile relationship yako na watu wa kwenu katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe na ufanikiwe kwa jina la Yesu, amen. Na kama haujaokoka, rudia maneno haya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, ninakupokea, ingia ndani ya maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninatubu dhambi na makosa nilizokosea. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu na uliandike katika kitabu cha uzima. Kuanzia siku ya leo, mimi ni wako Yesu. Kama umeomba ombi hili kwa kweli na kwa kuamini, Mungu akubariki na muujiza wako ukufuate in Jesus name. Amen. Barikiwe sana. Shalom.
Bwana Yesu anatengeneza njia,